Kichwa cha somo andika, usivuke mipaka yako. Usivuke mipaka yako. Kwenye Agano la Kale Mungu alizungumza sana na watu wake kwa habari ya mipaka. Na sehemu nyingine ambayo sitahubiri huko sana, sehemu nyingine alisema amelaaniwa mtu yule anayeingia kwenye mpaka wa ndugu yake. Kwa nini? Kwa siri. Huko ni Agano la Kale, lakini Agano Jipya nikashangaa kuna wakati Yesu alikatazwa kuingia kwenye baadhi ya vijiji, akasema, akaambiwa usiingie kwenye mipaka yetu. Na Yesu alitii, hakuvuka nini? Mpaka. Alipokuwa amemponya yule mgonjwa ambaye alikuwa anaumwa na mapepo, wale watu walipoona yale matendo makuu akamwambia, usivuke, usije kwenye huku kwetu usifanye nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaona Roho Mtakatifu ananipa ujumbe, anasema usivuke nini? Mpaka. Bwana Yesu asifiwe. Labda kwa nadharia ya kawaida ya maisha ya kila siku, umenunua uwanja wako. Huku mjini nyinyi mnapimiwa siku hizi kulingana na miji ilivyo. Mnapimiwa mjenge kimipango miji. Sisi kule na sisi imefika, lakini zamani ilikuwa li eneo wanakupa tu likubwa, hesabu mahatua kama ni poli utajua mwenyewe linalokutosheleza. Lakini kwa nadharia ya kawaida, kama kuna mtu yoyote atachukua hata hatua moja ya mpaka wako, kitu gani kitatokea? Mlandali anasema patafanya nini? Yaani ukiwa hujaanza kama ujenzi au nini, hautaona mtu anahangaika kwa habari ya nini? Ya mpaka. Sasa wewe jaribu kubeba jembe lako, unaanza kuchimba sijui msingi wa kujenga, ingia kwenye hatua hii. Hapo ndipo utakapojua kwamba kuna serikali ya mtaa. Hapo ndipo utakapojua kwamba kuna wajumbe wa nyumba ngapi? 10 10. Na hapo ndipo utakapojua kwamba kuna polisi na kuna mahakama pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo utakapofahamu kwa nini. Kwa sababu kila mmoja anajitahidi kuilinda mipaka yake isiingiliwe. Hata kama ni majirani mnapendana kiasi gani, ndugu yangu, tusiingiliane kwenye nini? Kwenye mipaka. Tucheke, tuongee, tufanye chochote, tusiingiliane kwenye mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hata neno la Mungu lenyewe linasema kwa habari ya mipaka, kwa sababu mipaka ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo ujumbe wangu asubuhi ya leo, usivuke mpaka wako. Na ujumbe ninaoeleza sasa, tuondoke kwenye ile mipaka ya kule kwetu, hebu tutazame katika neno la nani? La Mungu. Kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 49. Kitabu cha Mwanzo sura ile 49 na mstari ule wa kwanza. Naomba tuanze hapo. Nimesema kichwa cha somo, usivuke nini? Mipaka yako. Kitabu hiki cha Mwanzo kinatueleza vizuri kabisa Yakobo anaachilia baraka kwa watoto wake. Nafikiri tunaelewa vizuri Yakobo alikuwa na watoto wangapi wapendwa? 10 na ngapi? 12. Yakobo amezeeka sasa, anataka aachilie baraka kwa uzao wake na watoto wake. Na anapotaka kuachilia ile baraka, anasema kusanyikeni wanangu, maana leo kuna jambo nataka niseme na ninyi. Na anaanza kutoa baraka kwa watoto wake. Na baraka ya kwanza ni mtoto wa kwanza ambaye ni Ruben. Yakobo anasema maneno haya. Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie atakayowapata siku za mwisho.
Kusanyikeni msikie enyi wana wa Yakobo, msikilizeni Israeli baba yenu. Rubeni umzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uweza wangu. Anasema umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. 4, anaongea kitu cha ajabu. Anasema hivi, umeruka mpaka kama maji, basi usiwe na nini? Na ukuu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Mwanzo 35 na mstari wa 22. Rubeni alifanya nini? Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kanisa, Bwana asifiwe. Naomba uende na mimi taratibu, utanielewa tu. Anasema ikawa Israeli alipokuwa akikaa katika nchi ile, Rubeni akaenda akalala na Bilha suria wa babaye. Israeli akasikia habari. Yakobo akapata taarifa kwamba kijana wake wa kwanza ambaye ni Rubeni ameenda kulala na mke wake ambaye ni suria. Si mama yake ya Rubeni, lakini ni mke mdogo wa baba yake. Neno la Mungu linasema Yakobo alichukizwa na jambo hili, japokuwa huoni huku linaelezwa sana, lakini jambo hili likawa moyoni mwa nani? Mwa Yakobo. Yakobo akalihifadhi jambo hili moyoni mwake, hakusema chochote, lakini alihifadhi. Wakati wa kubariki umefika sasa. Mwanzo 49, Yakobo anazungumza maneno magumu juu ya nani? Ya Rubeni. Anasema Rubeni, ulivuka mpaka, uliruka mpaka. Hata kama mimi baba yako nilikuwa na suria, wewe hukutakiwa kwenda kulala na nani? Na yule suria. Uliruka nini? Mpaka. Anasema kwamba hautakuwa mkuu. Yakobo akaondoa baraka kwa nani? Kwa Rubeni. Rubeni hakubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie kanisa. Mungu atusaidie kanisa. Hebu tuangalie wengine. Simeoni na Lawi ni ndugu, panga zao ni silaha za jeuri. Nafsi yangu usiingie katika siri yao, fahari yangu usiungane na kusanyiko lao. Maana katika ghadhabu yao walimuua mtu, na kwa ukaidi wao walikata mshipa wa ng'ombe. Ghadhabu yao na ilaaniwe, maana ilikuwa kali, na hasira yao, maana ilikuwa haina huruma. Nitawagawa katika Yakobo, nitawatawanya katika Israeli. 34 Mwanzo, soma pale. Simeoni na Lawi anasema ikawa siku ya tatu walipokuwa wakiumwa sana, maana yake wana maumivu ndani ya mioyo yao, wakachukua mapanga yao wakaenda kule kwa Shekemu pamoja na mtoto wake kwa Shekemu na Hamori. Anasema wakawakatakata mapanga watu wa mji ule, na Hamori na Shekemu nao wakawafanya nini? Wakawaua. Lakini Yakobo alifahamu mambo aliyotendewa binti yake, lakini hakutoa ruhusa Yakobo kwamba basi watoto wake waende wakamuue nani? Yule kijana. Bwana Yesu asifiwe. Na baba yake hakutoa ruhusa. Yakobo aliposikia Lawi na Simeoni wametenda mambo haya ya ukatili, ndiposa kwenye 49 mstari wa 5 anasema kwamba Simeoni na Lawi, moyo wangu, siri yenu na mimi. Naomba urudie msomaji wangu.
Naomba urudie msomaji wangu. 49 na mstari wa 5. Simeoni na Lawi ni ndugu.
49 mstari wa 5.
Asante.
Simeoni na Lawi ni ndugu, panga zao ni silaha za jeuri. Nafsi yangu usiingie katika siri yao, fahari yangu usiungane na kusanyiko lao.
Asante. Ishia hapo hapo mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kichwa cha somo usivuke nini? Mipaka yako. Anasema Simeoni na Lawi ni ndugu, lakini panga zao ni silaha za nini? Za jeuri, kwa sababu walifanya yale ambayo baba yao hakuwatuma kufanya nini? Kufanya. Yakobo alifahamu kilichoendelea na alijua kilichokuwa kinaendelea, lakini Yakobo alinyamaza kimya kwa habari ya binti yake Lea. Lakini Simeoni na Lawi wakapanga mkakati mbaya. Wakawaita wale watu Shekemu na Hamori, wakawaambia kwamba hakuna shida, leo tutawaoza binti yetu. Kumbe ndani ya mioyo yao wana nini? Wana hasira, wana chuki, wana maumivu. Kwa nje wanaonekana wanacheka, lakini wana hasira ya kuua mtu. Walipowaita wakaja wao wakiwa na furaha, wakiwa na tabasamu, hawaelewi nini kinaendelea. Wanafika pale, kumbe moyo wa Lawi na Simeoni umepanga kuwaua, na walifanikisha walichokifanya. Yakobo alinyamaza, hakusema chochote. Lakini kwenye kutoa baraka, Yakobo sasa anaanza kusema. Anasema Simeoni na Lawi ni ndugu, panga zao ni silaha za jeuri, nafsi yangu usiingie kwenye siri yao. Maana yake sasa anaanza kusema, Mungu, sihitaji kuona baraka zangu zinatembea kati ya watu hawa, kwa sababu wao kweli dada yao alikosea na mimi nililiona hilo, lakini sikuwapa ruhusa ya kwenda kufanya nini? Kuua. Mungu atusaidie kanisa. Mungu atusaidie kanisa. Mungu atusaidie kanisa. Kwa hiyo unaona nimesema haya mawili, kuvuka mpaka ni kufanya jambo lisilokuhusu. Hiyo ndio tafsiri yangu niliyoiandika. Kuvuka mpaka ni kufanya jambo lolote lisilofanya nini? Lisilokuhusu. Unapofanya jambo ambalo halikuhusu kwa namna yoyote ile, maana yake kibibilia wewe umevuka nini? Mpaka. Na Mungu alitaka watu wasivuke mpaka, na ndio maana Yakobo anamwambia Rubeni, umeurukia mpaka ambao haukupaswa. Hata kama mimi baba yako nina wanawake wengi, lakini wewe Rubeni hukutakiwa. Anamwambia Simeoni na Lawi, fahari yangu isiungane na kusanyiko lao. Yaani Yakobo anaomba maombi magumu sana. Anamwambia Mungu, zile baraka ulizoachilia kwa Israeli, kwa mimi hapa baba yao, baraka zile zisiende kwa Simeoni na Lawi. Mimi sipati picha walikuwa na maisha ya namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Vivyo hivyo, kabla sijaendelea mbele, naomba niseme maneno haya mazuri. Kanisa ni kama nyumba ya Mungu. Ndani ya kanisa, tukichukulia mwongozo wa somo hili kuvuka mpaka, ndani ya kanisa Mungu ameweka watu wa aina tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya kanisa Mungu ameweka ngazi ya kwanza, tunaanza mchungaji, wanafuata wazee wa kanisa, wanafuata mashemasi, wanafuata viongozi wa idara, wanafuata washarika wote, kanisa zima. Kila mmoja anatakiwa akae katika mpaka. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja akae kwenye mpaka wake. Inapofika wakati huyu anataka avuke mpaka aende kwa huyu, hapo ndipo mambo haya ambayo Yakobo anayatamka yanapofanya nini? Yanapotokea. Mungu atusaidie kanisa. Kanisa, Mungu atusaidie. Kanisa, Mungu atusaidie. Anasema ghadhabu yao na ilaaniwe, maana ilikuwa kali, na hasira yao, maana ilikuwa haina huruma. Nitawagawa katika Yakobo, nitawatawanya katika Israeli. Inapofika wakati kanisa tunapokosa mipaka, tunaachilia ghadhabu ya Mungu ndani ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Inapofika tunakosa mipaka, Anasema nitawagawa katika Yakobo, nitawatawanya katika Israeli. Maana yake watakuwa hawana kikao, hawana mahali maalumu. Inapofika huyu anataka aingie mahali pa huyu, huyu anataka akae mahali pa huyu, huyu anataka akae mahali pa huyu. Uwe na uhakika kabisa Mungu hafurahishwi na jambo kama hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanzo sura ya 9. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema wana wa Nuhu walitoka katika safina ni Shemu, Hamu na Yafeti. Hamu ndiye baba wa Kanaani. Yaani mimi niseme hivi, Bwana asifiwe sana. Biblia ni nzuri sana, lakini wakati mwingine nikisomaga Biblia huoga nakasirika kidogo. Nasema mimi yani sijui kwa nini nilizaliwa kwa Hamu. Lakini najua Mungu ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Hamu ametuletea mateso makubwa sana, lakini Yesu ametuletea ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Hamu ni baba wa Kanaani. Alafu ukisoma kule mbele unaambiwa kizazi cha Hamu ndo wakaja kina Nimrod, wakaanzisha Babeli. Kule ndo kulikotokea na uganga wa kienyeji. Hivi wazungu hata sio waganga, sisi huku ndo tuna kazi kweli kweli. Ngoma, uganga wa kienyeji, vurugu zote. Hey, zote ziko wapi? Ziko Afrika. Huko ndiko alikotokea nani? Hamu, baba wa nani? Wa Kanaani. Anasema Hamu ndiye baba wa Kanaani. Hawa watatu walikuwa wana wa Nuhu, na kwa hao nchi ikaenea watu. Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Anasema alijilimia mizabibu yake. Alipojilimia mizabibu, mzee wa watu akajitengenezea kilevi chake. Alipotengeneza kilevi chake akanywa, akafanya nini? Akalewa. Na leo sisi tunasema ulevi ni dhambi, si ndio watu wa Mungu? Lakini mimi nataka nikuulize swali moja jepesi ambalo naomba ushirikiane na mimi. Hamu alipoenda kwa baba yake akamchungulia, akaona yupo nini? Uchi. Akacheka. Kwa sababu kwa staili ile ya kwenda kuwaita wenzake kwamba mje muone, maana yake tazari alitazama, alipotazama akafanya nini? Akafurahi. Alafu akaenda kuambia na wenzake, njoo muione show huku. Si ndio watu wa Mungu? Au nakosea? Akaambia wenzake njoo mfanye nini? Njoo mtazame huku kuna maonyesho ya bure. Sinema hii ya leo haina nini? Haina kiingilio. Mje muone. Neno la Mungu linasema wale wawili ambaye ni Yafeti na nani? Na Shemu, wao waliposikia hizo habari wakajitanda nini? Shuka. Tena wakaenda kinyume ili wasiutazame uchi wa nani? Wa baba yao. Wakaenda kinyume nyume. Walipofika wakafanya nini? Wakafunika, wala hawakugeuka. Baada ya zoezi hilo wakaondoka.